Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Alhamisi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa kuzungumza na mtu, ningependa kuhimiza mtu, ningependa kumpa mtu mwelekeo, maana neno la Mungu wakati wote ni la kutuhimiza, ni la kuturekebisha, ni la mafundisho, na juu zaidi ni la kutupa mwelekeo. Na ningependa nianze na kusoma kwenye Zaburi 55 mstari wa 22. Zaburi 55 mstari wa 22. Biblia inasema, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Narudia tena, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Pia nisome Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kazungumze nasi siku ya leo Baba. Mungu wetu, kampe pumziko huyu ambaye anayetazama, kampe mwelekeo huyu anayetazama, kamuhimize huyu anayetazama, na juu zaidi pia kamrekebishe huyu anayetazama. Zaidi tukiruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu akaweze na kumhudumia kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mtazamaji na msikilizaji, siku ya leo ni neno lake Mwenyezi Mungu, na umeona mistari hii miwili na ambayo nimeisoma. Unaona ni Mungu anatupa mwaliko wa upendo, ni Mungu anatupa mwaliko wa upendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko katika haya maisha, na katika haya maisha utapata tuko na mizigo mbalimbali. Kuna wale wana mambo inayowasumbua, kuna wale labda anatafuta kazi, kuna wale labda amekuwa akifikiria kesho kutakuwaje, watoto watafanya vipi. Kuna wale ambao labda anatafuta mke, kuna wale ambao labda wanatafuta kitu fulani kama ardhi, kama mali, vitu mbalimbali. Unapata katika ya maisha tuko na mizigo na ambayo tumeibeba, na ndio maana Mungu kutokana na pendo lake kuu anakuwa anatupa mwaliko na anatuambia umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Kwa lugha nyingine, umtwike Bwana mzigo wako naye atakusaidia. Sijui ni mzigo upi na ambao umeubeba, sijui ni masumbuko ya maisha, sijui labda ni magonjwa, sijui labda ni mambo mbalimbali na ambayo umebebana nayo. Lakini siku ya leo nimekuja kukwambia hivi, Mungu amekupa mwaliko wa upendo, na huu mwaliko wa upendo Mungu anataka umkabidhi huo mzigo, hilo jambo na ambalo limekuwa likikutatiza, hilo jambo na ambalo limekuwa likikusumbua. Mungu anakuambia nitwike, nipee, wacha kujibebea, usibebeshe watu wengine, nipee mimi kama Mungu, nipee, nitakubebea. Huu ni mwaliko wa upendo. Hata Yesu Kristo, kumbuka wakati mmoja anatuambia katika neno lake, njooni kwangu enyi mliobebeshwa mizigo mizito, mliobebeshwa na kulemewa na mizigo mizito. Mbona anatuambia tuje kwake? Kwa sababu anataka kutubebea hiyo mizigo. Anajua tukibeba hiyo mizigo hatutamaliza hii safari, labda tutaanguka barabarani. Anajua tukibeba hii mizigo tutasahau mwito na ambao ametuitia kwamba tumkabidhi huo mzigo. Ndugu mpendwa, maisha yana mizigo mingi, hofu za kesho, majuto ya jana na shinikizo la leo. Kuna nyakati katika haya maisha, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunahisi tumefika mwisho, nguvu zimeisha na tumaini limepungua. Lakini katika mstari na ambao tumeusoma, Huu ni mwaliko, jinsi nimekuambia, ni mwaliko wa mbinguni, ni mwaliko wa upendo. Anasema weka mizigo yako juu ya mabega ya Mungu. Angalia neno weka. Weka ni kama lile neno ukiliangalia kwa undani unaona ni kama ni amri fulani. Haijasema tafadhali, nipe. Hata ukiangalia kwa lugha nyingine mstari ule wa pili unaona anasema mtwike, mpe, mkabidhi. Yaani ni amri umepewa. Haujaambiwa ujisumbue, haujaambiwa usumbukane. Amekuambia, umeamrishwa. Badala ya kubeba huo mzigo, mtwike Mungu huo mzigo, mpe Mungu aubebe huo mzigo. Si neno la upole au kusita, bali ni tendo la kuachilia kwa imani. Mungu anasema usibebe peke yako, nipe yote nikubebee. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, Mungu anataka akubebee huo mzigo. Mara nyingi tunadhani lazima tuwe na nguvu kila wakati. Kuna wakati hatuna nguvu, na ni vizuri tuelewe ya kwamba katika ya maisha hatuna nguvu ya kujibebea mizigo. Nguvu tuliyo nayo ni kumkabidhi Mungu hiyo mizigo kwa imani, iwe ni school fees, iwe ni masomo, iwe ni watoto, iwe ni malezi, iwe ni ndoa, ni mzigo. Na ndio maana utapata watu katika ulimwengu, watu wameingiwa na msongo wa mawazo, watu wameingiwa na depression, watu wameingiwa na vidonda vya tumbo, maana wamebeba zaidi ya uweza wao. Na Mungu anasema hivi, nikabidhi huo mzigo. So long as ni mzigo, Mungu anakuambia usijisumbue, wewe nikabidhi. Na utamkabidhi vipi? Biblia inasema usijisumbue kwa lolote lile, lakini kwa kusali, kuomba na kumshukuru Mungu, wacha haja zako zijulikane naye huyu Mungu, na amani yake ipitao fahamu za wanadamu itahifadhi moyo wako na itahifadhi nia yako. Angalia, anasema usijisumbue. Mzigo ni kujisumbua. Mkabidhi Bwana huo mzigo, mpe Bwana akubebee huo mzigo. Ni ya kwa ajili ya familia, ni kazi na kila mtu, lakini ukweli ni kwamba hukuumbwa kubeba yote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nashika hili. Mungu hajakwambia umkabidhi watu wengine. Mungu hajakwambia ukabidhi watu wengine au wabebeshe watu wengine. La hasha. Mungu anasema nitwike huo mzigo wako, nibebeshe mimi kama Mungu wako, nitakubebea. Mimi niko na uweza. Sijui nini hilo ambalo limekuwa likikusumbua, sijui nini hilo ambalo limekuwa mzigo kwako. Unaweza ukamkabidhi Mungu, si kukabidhi watu wengine, la hasha. Hata Biblia inatuonya, inatuambia na alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kwa hivyo wakati umeachilia kwa mwanadamu ni kumtegemea yule mwanadamu, na tayari umejivutia laana. Na hivyo siri ni kumkabidhi Bwana, na ukimkabidhi Bwana anasema ya kwamba atajishughulisha yeye, anajishughulisha, anasema nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mbona uendelee kujibebesha? Na Mungu amekupa mwaliko wa upendo, umtwike hizo fadhaa zako. Ni dhambi imekulemea, anasema njoo kwangu, ewe uliyelemewa na mzigo mzito. Anasema njoo kwangu, nitakusamehe na sitakumbuka hizo dhambi tena. Sijui ni mzigo upi na ambao umebebeshwa siku ya leo. Unaweza ukamkabidhi Mungu. Anatuambia katika mstari na ambao tumesoma, anatuambia vizuri zaidi, tumtwike Bwana mzigo wako, mtwike Bwana mzigo wake, naye atakutegemea, naye atakutegemeza, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia usifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na mniamini pia na mimi. Hauwezi ukamtwika Mungu ule mzigo iwapo haumuamini, iwapo haumtegemei. Na hivyo kuondoka na kuepukana na mafadhaiko ni wewe kumwamini Mungu, na wewe kumwamini Mungu pia kuna kuruhusu usibebe huo mzigo, bali umtwike huo mzigo. Na anaendelea kusema hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Bwana Yesu asifiwe. In simple, hatoruhusu mwenye haki aendelee na kuteseka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenye haki ni yule amempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha kwake, ameokoka na anatembea katika njia za Mungu. Huyo ndio mwenye haki na ndiye Yesu anayezungumzia hapa. Na pia unaweza ukawa mwenye haki kama bado hujakuwa mwenye haki, unaweza ukampokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako na maisha yako yakabadilika, ukafanyika mwenye haki. Daudi akasema, nalikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki wala mtoto wake akirandaranda na kuomba mkate barabarani. In simple, hajaona mwenye haki akiteseka, kwa sababu kwanza mwenye haki anajua hii siri. Yeye umkabidhi Bwana mizigo yake, yeye umtwika Bwana fadhaa zake, kwa sababu anaelewa huyu Mungu hujishughulisha na mambo yangu, kwa sababu anaelewa huyu Mungu atanisaidia, na kwa sababu anaelewa Mungu hataruhusu aendelee na kuteseka milele. Ndiyo, mateso ni ya muda, lakini ukimruhusu Mungu, Mungu ataubeba. Mungu hataruhusu uteseke milele. Sijui nini na ambalo limekuwa likikutesa. Unaweza ukaangalia maisha yako na ukajiuliza, je, mimi ni mwenye haki? Maana Mungu anasema ya kwamba hatomwacha mwenye haki aondoshwe milele, aendelee kuteseka milele. Na hivyo anamwambia huyu mwenye haki, wewe kwanza nitwike mzigo wako na mimi nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ninapokuwa namalizia shika hili, maandiko yanasema atatusaidia. Mungu afanyi tu kuondoa mizigo tu yetu, anatembea nasi katikati ya hivyo, ama anahakikisha kwamba ametusaidia. Yeye ndiye anayebeba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, utabeba mzigo gani? Ni mzigo gani unaubeba? Je, ni hofu kuhusu kesho? Je, ni maumivu ya jana? Je, ni shinikizo la kazi au familia? Chochote kilicho mzigo kwako kiweke chini. Acha kubeba kilichozidi uwezo wako. Badilisha wasiwasi wako kwa amani ya Mungu, huzuni yako kwa tumaini lake, na uchovu wako kwa nguvu mpya kutoka kwake. Uiweke mizigo yako juu ya mabega ya Mungu, anafungua nafasi ya amani yake kujaa moyoni mwako. Si Biblia inatuambia vizuri, tusijisumbue kwa lolote lile, lakini kwa kusali, kuomba na kumshukuru Mungu, tumjuze Mungu haja zetu, naye atafanya nini? Atahifadhi nia zetu na mioyo yetu na amani yake ipitao fahamu za wanadamu. Na hata Petero wa pili anatuambia vizuri zaidi, Mungu anajishughulisha na sana na mambo yetu, si kujishughulisha tu, anajishughulisha sana na mambo yetu, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Hajasema uache mengine yawe yako. Anasema mtwike fadhaa zako zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mbona uendelee kuteseka? Sumtwike Mungu huo mzigo, sumtwike Mungu hizo fadhaa, maana anasema nitakusaidia. Amekupa mwaliko wa upendo, hakuna haja uendelee kuhangaika. Labda uko pale unanitazama na unasema, Mchungaji Benson, umezungumza na umesema kwamba mwenye haki, Mungu hataacha mwenye haki aendelee na kuteseka milele. Siku ya leo mimi ningependa kufanyika mwenye haki, ningependa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwangu. Ungependa kuokoka, unanitazama, sema Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari ambayo nimeianza siku ya leo.
Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo. Umetupa mwaliko wa upendo, badala ya kujibebesha, badala ya kubeba mizigo, unatuambia tukukabidhi, tukutwike, tukupe hiyo mizigo yetu, na unatuambia kwamba utatusaidia. Mungu wetu, kuna wana ambao wamechukua hatua ya kuokoka, kufanyika wenye haki, maana umetuambia sisi wenye haki tusijibebeshe tena, tukutwike wewe, maana utatusaidia. Na unaendelea kusema kwamba hautaruhusu mwenye haki kuteseka milele. Mfalme mkuu na mtakatifu, kwa hao wameokoka Baba, wacha hili neno likawe dhihirisho na likawe kweli katika maisha yako Baba, wawezeshe na hata wawezeshe kukukabidhi hiyo mizigo yao, iwe ni shida, iwe ni ukosefu wa kazi, iwe ni ukosefu wa amani, iwe ni ukosefu wa amani kwenye ndoa, iwe ni ukosefu wa tumaini. Mungu wetu, umetuambia tukukabidhi fadhaa zetu zote. Mungu wetu, siku ya leo Baba, enda ukatubebe Mungu wetu. Ukosefu wa kazi, unatuambia tusijisumbue kwa lolote lile, lakini kwa kusali, kuomba na kukushukuru tukujuze haja zetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, tunakutwika fadhaa zetu, ukosefu wa kazi, tunakutwika Baba fadhaa zetu za ukosefu wa amani, ukosefu wa amani kwenye ndoa, ukosefu wa amani katika akili zetu Baba, tunakutwika hii mizigo. Watoto na ambao Mungu wetu wanapotoka, watoto wetu Baba tunawakabidhi kwako Baba Mungu wetu, chochote kile ambacho kimekuwa mizigo kwetu tunatwika wewe Baba, tunakupa wewe Baba, katusaidie, maana utaruhusu tuteseke milele. Mfalme mkuu na mtakatifu, yawe ni magonjwa, tunakutwika wewe Baba. Alfajiri ya leo tumeujua ukweli Baba, wacha tukapate amani ipitao fahamu za wanadamu kwa utukufu wa jina lako. Mfalme uketie juu zaidi, ninakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Baba. Pokea sifa zote Baba, pokea sifa zote kwa utukufu wa jina lako. Hii Alhamisi ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Baba Mungu wetu, katuongoze. Mfalme mkuu na mtakatifu, hatutabeba chochote, hatutajibebesha mizigo, lakini Alhamisi Baba tunakutwika biashara zetu, kafunze mikono yetu kutengeza faida, kafunze mikabariki kazi ya mikono yetu, katupe uwezo wa kutengeza mali, kafungue hayo malango Baba. Siku ya Alhamisi Baba Mungu wetu, kanyoshe mapito yetu kwa utukufu wa jina lako Baba Mungu wetu. Walio wagonjwa Baba, natangaza uponyaji katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Wacha kukawe na uponyaji, Mfalme mkuu na mtakatifu, siku ya leo Mungu wetu, wacha ukajidhihirishe Baba kwa watu wako Baba, kuweza na kukutumainia, kuweka imani yako kwako Baba, nawe hautawezi ukatuaibisha, maana unatuambia pasipokuwa na imani hatuwezi tukakupendeza, na ili tukupendeze lazima tuwe na imani. Baba tusaidie kuanzia siku ya leo Baba, tuzidishie imani Baba, tuzidishie imani, na ili tukutwike fadhaa zetu, tukutwike mizigo yetu, maana hiyo inatokana na sisi kukutumainia, sisi kukutegemea na sisi kukuamini. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Limekuwa la baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako kupitia M-Pesa line ni 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mimi ninakupenda sana. Ijumaa inakuwa tunazungumzia imani, na hivyo usikose hapo kesho kwa neno lingine na ambalo najua litakuwa la baraka katika maisha yako. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel, ni Kambi ya Wateule, ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Subscribe, wacha comment yako pale, like, na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.